Lazima nifanye kazi kwenye klabu kubwa ya kweli, klabu ambayo naamini itanipa nafasi ya kwa kushirikiana na wenzangu kufikia malengo ya klabu yao. Wakati wengi mnaweza mkadhani labda Haji deal imeanza muda mrefu. Hapana. Baada ya press yangu ni kweli kulikuja na ofa nyingi, lakini waliponiambia viongozi wa Yanga, kwanza nilishangaa, lakini baadaye tukakaa nikaanza kuona wako serious, tunataka ufanye kazi na klabu yetu. Mimi swala la kwanza sikuulizia jambo lolote, niliulizia malengo ya msimu ujao na misimu inayofuata. Mimi napenda mataji, napenda vikombe. Kwa namna walivyonieleza na kwa namna usajili walioufanya, nafurahi kujiunga na timu ambayo itashinda kila kikombe msimu ujao. I promise you guys, sendi Yanga kwa sababu ya jambo lolote, na kwenda Yanga kwa sababu naamini Yanga ina viongozi watakaonipa nafasi ya kuonyesha kile Mungu alichonijalia. Nilibanwa mno, niliteseka mno, nilinyanyaswa mno, nilidhihakiwa mno, na sichuki, sioni hapa mtu anaweza akasema Simba, mimi sina tatizo na Simba. Tatizo langu nilisema very clear. Watu timu ya kina Bumbuli na Nugas na kamati ya utendaji. Ninachowaomba viongozi, mnipe support yenu, tushirikiane kujenga Yanga. Mimi sasa kama mliniona nikiwa Simba nikiwa vile, huku Yanga I promise you nitakuwa mara 10 yake. Yes, hawa watu sio ni watu wa kuwashukuru, kwa sababu katika hali ya kawaida jinsi mimi nilivyokuwa na Yanga kwenye mitandao, kukubali kunichukua kwa kutaka wao, maana yake waliona vitu nilichokuwa nacho. Kwa lazima niwashukuru sana. Sasa kuwashukuru huku nitawalipa nini zaidi ya kufanya kazi kwa kujitolea 100%? I promise katibu. Kwanza kufunika stori za timu nyingine. Sasa mimi ndio nilikuwa nawabeba. Sasa wao wanasema wao wakubwa sana, hawajui ukubwa wa taasisi yoyote unajengwa na watu. Yaani haiwezi kuwa kitu kikubwa tu. Kuna watu wamefanya kazi hapa ndio kile kitu kinakuwa kikubwa. Na kwa kuaminisha hilo sasa hivi wanahangaika na moyo ofa ya Yanga katika nyie nadhani mngesaini siku ile mlioambiwa. Lakini mimi nilikuwa na kifua, nimeshauriana familia yangu. Wapo hapa mama yangu, dada zangu, shemeji zangu, mwanangu, mke wangu, mzee wangu, na atashiriki katika tukio la kesho kubwa la uzinduzi wa jezi. Leo hali yake leo haikuwa nzuri, ana mapresha ya miguu na nini, anampa mapresha. La mwisho kabisa, pale nilipokosea huko nyuma nisamee, ni binadamu. Wana Simba, asanteni, mmenipa support, lakini sasa ni zamu ya kuwapa support mabingwa mara 27, klabu kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati, ambayo inakwenda kutengeneza historia. Lakini wanayanga ni waombe na kamati ya utendaji mpo hapa, viongozi, Yanga ni kubwa mno. Hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi. Yanga sio timu ya kucomplain about referees, about TFF, about bodi ya ligi. Twendeni tukachukue kikombe chetu. Tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 28. Hatutalalamika kokote. Tutakwenda kushinda uwanjani. Lazima tutengeneze Conference Young Africans. Mwisho waandishi mtaniuliza sasa ulikuwa unawacharura, sijui unawaita majina haya. Hiyo ndio professional. Nilikuwa natengeneza klabu yao, sasa ni zamu ya huku. Ndio mpira. Sikuwa nawachukia, na ndio maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Yes, I'm a Young African. Mama yangu, mama nitakachokifanya kwenye wiki ya mwananchi, kama huko tunawakaribisha, tunakwenda kulaunch jezi ya mpira. Nataka baada ya kesho nimuone mtu aandike kuna mahali kuna club iliyowahi kuwa na jezi nzuri kuizidi tutakaozindua kesho. Tutazindua jezi ya nyumbani, ya ugenini na kiti ya tatu. Na tutakuwa na jezi ambazo kwa ajili ya fans na nini, casual wear. Young Africans inaonyesha how big it is. Asanteni.
Karibu, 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 karibu. Must close now.
Apige maji kidogo, halafu piga maji kunywa, watu wajue kabisa huna baya.
Just close 1 minute.
Ambazo ziko nje ya uwezo wetu, leo hatutakuwa na maswali. Asanteni sana, tukutane Mlimani City.